Najiandaa kwa misa hii pale sakristia, niliamua kuwasalimia makatekista kwa karibu, nikiwauliza majina yao. Wengine nimesahau majina yao, lakini mmoja anaitwa Sanga. Kwa nilipofika kwa Sanga wa kiume, kwa sababu alikuwepo Sanga wa kike pia, aliponiambia jina lake Sanga, nikamsalimu mapembelo wawene, akaitikia vizuri na anatabasamu. Nikaenda kwa Sanga wa kike nikamwambia utungi, akasema tunonu, akatabasamu. Nikafika kwa aliyesoma somo la kwanza, akasema yeye ni Msukuma. Nikamwambia kinehe mayo, sijui akasema moradu, sijui alitikiaje, lakini alitabasamu. Nikagundua mtu anapokusemesha kwa lugha yako unasikia raha, unafurahi. Mtu anapokusemesha kwa lugha ambayo unaifahamu, moyo wako unapata furaha zaidi. Na ndivyo ilivyo tunaposali kwenye vijiji ambavyo karibu wote wanatumia lugha moja. Ukiweza kutamka maneno machache kwa lugha yao, utaona hata wale wazee ambao pengine wanapata shida kusikia au kuelewa Kiswahili wanafurahia sana wanaposikia maneno ya lugha yao walioifahamu au walioizoea. Na kati ya matukio au matendo yanayompa sifa Mwalimu Nyerere, mmojawapo ni kujitahidi kuhakikisha nchi nzima wanaongea lugha moja, wanaweza kuelewana kwa lugha moja. Wanaofahamu historia za mataifa haya ya Afrika wanasema Tanzania ni mfano wa pekee, pamoja na ukubwa wa nchi na idadi ya makabila yaliyopo na hata idadi ya watu, uwezekano wa nchi hii yote kuelewana kwa lugha moja ya taifa ni kitu cha kushangaza. Zipo nchi ndogo za watu wachache, lakini bado hawawezi kuzungumza wakaelewana kwa lugha moja. Kwa hiyo Mwalimu alipojitahidi kustawisha Kiswahili, na hivyo popote nchini tunaweza kuwasiliana kwa lugha hiyo moja, ni kati ya vielelezo vikubwa vya kwamba huyo mtu hakuwa wa kawaida, alikuwa na vipaji vya pekee na aliona mbali sana mustakabali wa taifa hili. Na leo tunasikia mitume na wanafunzi wengine wa Yesu Kristo siku ya Pentekoste walizungumza lugha na kila mtu aliyewasikia alielewa wanachoongea. Tumeambiwa na somo la kwanza, wakati huo wa Pentekoste ya Wayahudi, Yerusalemu ilikuwa imefurika watu, na ni kawaida kuwa na watu wengi, watalii, mahujaji na wageni mbalimbali. Somo la kwanza limewataja watu kutoka Parth, Wamedi, wa Kapadokia, kutoka Ponto, Asia, Mesopotamia, kutoka Uyahudi, kutoka Frigia, Pamfilia, Misri, Libya, Kirene na sehemu nyingine nyingi, Wakrete, Waarabu. Hawa wote walikuwepo Yerusalemu, na isingekuwa rahisi kwamba hawa wote wanaelewana lugha moja. Mwibrania alikuwa na lugha yake, hata Waarabu wenyewe wa Misri na wa Libya inawezekana kabisa hawakuwa wanaelewana misamiati kabisa kwa kawaida. Hata lugha zetu, ukienda Kilimanjaro wanaweza akapishana misamiati mtu wa Rombo na wa Marangu, japo ni Wachaga wote.
Kwa ndivyo ilivyokuwa Yerusalemu wakati ule. Wageni wote wako pale, mitume wanazungumza na wageni wote wanaelewa. Ilikuwa jambo la kuwashangaza watu, lakini hiyo ni ishara inayotuambia kulikuwa na nguvu ya pekee mahali pale. Ni ishara inayotuambia jambo kubwa lililowezeshwa na Mwenyezi Mungu lilikuwa limetendeka mahali pale. Mitume na wanafunzi wa Yesu walikuwa wameshaahidiwa kwamba wasubiri Yerusalemu, watapokea nguvu itokayo juu, watampokea Roho Mtakatifu. Walikuwa wanaisubiri ahadi hii, na naamini walikuwa wanasali kuomba nguvu hiyo ije. Wimbo wa sekwensia tulioimba umebeba maombi ya Roho Mtakatifu aje atende kwa watu. Uje Roho Mtakatifu uziangaze roho zetu na nyoyo zetu. Nimesikia beti moja pale inasema, uje Roho Mtakatifu upashe moto mioyo yetu, ulainishe pakavu petu, uondoe ukaidi, utujaze fadhila na mengine mengi ambayo tumeyatamka kwenye wimbo ule mzuri wa sekwensia. Kwa hiyo mitume waliomba na wanafunzi wa Yesu waliomba kwa ujumla, aje Roho Mtakatifu kama walivyoahidiwa. Afanye nini? Sio tu awawezeshe kusema lugha ambayo ni lugha ya ajabu hii ambayo ghafla tu Mwarabu anaelewa, Myahudi anaelewa, Mwafrika mwingine wa kawaida anaelewa ghafla tu. Sidhani kwamba walikuwa wanaomba hicho. Hata leo hapa ikitokea tumepewa lugha, bahati nzuri au mbaya, wote tunatumia Kiswahili. Lakini tupewe lugha hapa, nianze kuongea labda Kiarabu, alafu wote mkaelewa, tutasema kweli muujiza wa aina yake. Hawakuomba hicho. Waliomba yale yote yanayotajwa kwenye sekwensia, awajaze awatujaze mapaji yale saba ya Roho Mtakatifu. Yesu alisema nikishaondoka nitawaleteni msaidizi. Waliomba wapate msaidizi. Nitawaleteni atakaye wakumbusha yote niliyofundisha. Ilikuwa ni hitaji la msingi kabisa. Aliwaambia, nayotaka kuwafundisha ni mengi, lakini siwezi kuwaambia yote sasa. Atakapokuja msaidizi atawaambieni mengine ambayo sijawaambia. Walihitaji hayo kwa sababu walikuwa na njaa ya kumjua Mungu, wana njaa ya kumfuata Yesu Kristo, walitamani hayo. Siku ya Pentekoste zikatokea hizo ishara, na baada ya hapo hawa mitume wakatoka mafichoni walikokuwa, wakaingia mjini na kuanza kutangaza matendo makuu ya Mungu, na watu walielewa wanachokizungumza. Basi ni sikukuu hii ya Roho Mtakatifu tunaiadhimisha leo, kwamba tuliomba na leo tunapewa huyo Roho Mtakatifu tunayemhitaji katika maisha yetu ya Kikristo. Kazi zake hasa ni zipi? Tulipoomba kwa ujumla tulikuwa tunaomba nini? Kwanza tuliomba nguvu ya utume, nguvu ya utume, ujasiri na nguvu ya kutoka na kutangaza. Alipowaaga wanafunzi wake alisema, enendeni, enendeni ulimwenguni kote mkawafundishe watu. Hata kabla ya kupaa aliwaambia hayo, enendeni. Wakaopata hofu wakajifungia. Roho Mtakatifu akawapa nguvu ya kutoka na kutangaza. Roho Mtakatifu kazi yake kubwa ni nguvu. Ni moja kati ya mapaji saba ya Roho Mtakatifu, nguvu. Lakini nguvu hii ni nguvu, ikiwa nguvu ya akili basi kuna elimu na hekima hapo ndani yake. Ni nguvu inayotuwezesha kutoka na kutangaza. Roho Mtakatifu ni nguvu yetu ya utume ambayo tunatakiwa kuwa nayo katika wito huu tuliopewa. Nguvu hii tuwezeshe kuzungumza lugha, lugha inayoeleweka na watu wote, lugha ya maana. Unajua lugha ikiwa inakatisha tamaa, hata kama lugha misamiati inaeleweka, lakini watu hawapendi kuisikiliza.
Lugha inayopendwa kusikiliza ni ile ya matumaini, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe ana nguvu ya pekee ya kimungu ndani yake. Kwa hiyo kukata tamaa kwake si sehemu ya silika yake. Silika yake ni kujitahidi, ni kusonga mbele. Lugha inayoeleweka kwa watu wote inaweza ikatafsiriwa, mojawapo ni lugha ya mapendo. Ndio maana kumuonyesha mtoto unampenda hata kama hajaanza kuzungumza, utakapomwangalia ukatabasamu kwake, utashangaa naye anatabasamu, anakuwa ameelewa kwamba huyu ni rafiki, huyu ni ndugu, huyu ananitakia mema, atatabasamu na wewe. Hata baadhi ya mifugo inaweza kaonja upendo, hazungumzi, mnyama yule hazungumzi, lakini anaweza kuonja upendo kwa mtu anayemtunza. Lugha ya Pentekoste ni lugha ya mapendo. Wapo watu wanaosema kwamba ukitaka kujua mtu ana Roho Mtakatifu lazima umsikie ananena. Hapana, huo ni ufinyu wa kutafsiri. Mtume Paulo ametamka mara kadhaa kwamba hata ningesema lugha za malaika, hata ningenena lugha zozote zile, kama sina upendo, mimi ni debe tupu linalolia tu. Wapo wanaosema ishara ni hiyo kwamba mtu akinena lugha, huyo kweli sasa amepata Roho Mtakatifu. Akinena kwa lugha, huyo kweli sasa amepata ubatizo kamili, na kwamba asiyenena basi hana ubatizo. Huu ni upotoshaji wa mafundisho ya Kikatoliki. Lugha ya Pentekoste ni lugha ya mapendo. Hii inaeleweka, hainisaidii nikinena moyoni kwangu kumejaa chuki, choyo, wivu na matukano. Hainisaidii nikinena lakini nimejaa tamaa ya rushwa, wizi, unyang'anyi na mambo mengine mabaya mengi. Naweza kunena kwa lugha zozote zile, lakini nimejaa kiburi na ukaidi na mengine mabaya. Haisaidii na haitakuwa kwamba sasa nina Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mapendo, ni ishara ya mapendo. Na Dominika ijayo ni Utatu Mtakatifu, tunaonyesha kwamba kwa kweli Roho Mtakatifu ni upendo wa Baba na Mwana, ni kiini cha mapendo. Lugha inayoeleweka kwetu sote ni mapendo, na hapo tutakuwa tunanena kwa lugha kweli. Kama tutajitahidi, somo hili la mapendo tutalihitimu. Sio jepesi, sio jepesi, kwa sababu vikwazo vyake vinatanguliwa na kiburi, vinazuiwa na upendo huu unazuiwa na tamaa, choyo inatuzuia, kujipendelea au binafsi vinazuia upendo ule ushindwe kuzungumza lugha inayoongelewa na watu wote. Lugha hii ya mapendo inatatizwa na hasira. Wengine tuna hasira sana. Kwa hiyo katika hasira ile upendo unafifia, lugha unayoongea inakuwa haieleweki. Basi wengine kiburi, ukaidi, haya yote yanafifisha ile lugha, na hapo sasa huwezi kusema tunazungumza kwa lugha ile, lugha ya Pentekoste. Roho Mtakatifu anatuwezesha, anatupa nguvu ya utume, nguvu ya kuzungumza lugha inayoeleweka kwa wote. Ni lugha hiyo inayokomboa. Ndio maana tumeimba utujaze fadhila, uondoe ukaidi wetu, utujaze fadhila. Ndiyo hiyo lugha ambayo tunayoipokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Jambo la pili tunalotendewa na Roho Mtakatifu, anatupa karama. Hakuna karama moja, hakuna karama inayojidai katika zote. Na kama tunahitaji karama moja kuliko zingine zote, Mtume Paulo anatuambia ni mapendo. Anasema kuna imani, matumaini na mapendo, lakini katika hayo yote mapendo ndiyo mkuu wa fadhila zote. Kuna karama nyingi, tunazo karama, na hapo karama Ni kila mtu amepewa. Amesema Mtume Paulo kwa somo la pili, tunazo karama, kila mtu ana yake na hakuna aliye nakala ya mwingine. Kila mtu ni wa pekee. Hata huyo mtoto uliyekuwa naye mkononi ni wa pekee, atakuja kushangaza atakapodhihirika. Hata wewe mwenyewe mzazi utashangaa kama mtoto huyu ndio amekuwa hivi. Kila mmoja ni wa pekee, na akimaliza ngwe yake anaondoka, tutabaki kusema la, tungekuwa na mwingine kama huyu. Si mtoto wake, si nani, hawatafanana kwa asilimia zote. Hizo ndizo karama tunazopewa na Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaambiwa karama tulizonazo ni za kufaidiana. Waraka huu somo la pili, karama tulizonazo ni za kufaidiana. Tumepewa, kila mmoja amepewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Zaidi ya kutupa nguvu za utume, Roho Mtakatifu anatupa karama, na karama hizo ni za kufaidiana, sio akiba ya kuweka kibindoni na kusubiri wakati wa shida utumie. Ni kwa kufaidiana. Ukiwa na karama ya kuzungumza haina maana kama si kwa faida ya wanaosikia. Ukiwa na karama ya kuzungumza na unaitumia kwa masengenyo na uchonganishi, tunaona wazi si kwa kufaidiana. Kwa kugombanisha watu haisaidii. Ukiwa na karama ya nguvu ukaitumia kwa kuvunja majengo, kwa kupiga watu na kuharibu vitu vya watu na mengineyo, sio kusudio la karama, na hiyo haiwi karama, inakuwa kasoro, si kwa kufaidiana. Nguvu kama yule ndugu ambaye tunaambiwa mtoto alikuwa ametupwa kwenye shimo, na yule ndugu pamoja na kwamba amesomea, ni mtaalamu wa mambo ya zimamoto, lakini pale kuna zaidi ya kusomea. Ile ari aliyokuwa nayo ya kuingia kwenye shimo lile la uchafu kwenda kumuokoa yule mtoto, ile ni karama ya kufaidiana. Aliyetumia nguvu yake kufungua mfuniko wa shimo na kumtupa mtoto alitumia nguvu pia, lakini ile si ya kufaidiana. Ile inatumika sasa nguvu kuharibiana, kuumizana na mengineyo. Tumepewa karama. Karama tulizonazo ni za kufaidiana, na Roho Mtakatifu anaendelea kutoa karama hizi, anavuma apendapo. Hatuwezi kusema kazi yake imekwisha. Kila anayepita hapa duniani anaacha alama yake ya mazuri, akitaka anaweza asitake, lakini anaacha alama yake ya mambo mazuri, karama ya kufaidiana. Roho Mtakatifu huyu tunayemuomba aje ndio anayetuwezesha kutenda hayo tunayoweza. Hata ingekuwa fedha au mali nyingine, hii ni karama, haina faida yoyote kama si kwa kufaidiana. Haina faida yoyote. Hata ingekuwa ni mamlaka, ni karama. Anayetoa kama si Roho ni Bwana, amesema Mtume Paulo. Kama si Bwana ni Mungu mwenyewe amekupa. Kakupa huduma, kanipa karama au kanipa utendaji, yote sawa. Ni karama inayotuwezesha kujipambanua na wengine, na hivyo itumike na zitumike kwa kufaidiana. Jambo la tatu Roho Mtakatifu anatupa ni fursa ya kusamehewa dhambi. Ni karama nyingine anatupa. Ametupa karama, ametupa nguvu ya kufanya utume sawa, ametupa karama mbalimbali sawa, lakini bado anatambua kwamba hawa watu pamoja na kwamba wamekombolewa kwa damu azizi ya Yesu, wanahitaji Roho Mtakatifu ili waweze kutakasika wanapokosea, kwa sababu adui yao yupo anarandaranda, tunaambiwa na maandiko, anarandaranda akitafuta wa kummeza, na mwanadamu anaweza kujeruhiwa, akaumizwa, akafa kiroho kwa sababu ya hila za Ibilisi. Basi kuna fursa ya toba.
Sasa tusichukue kwa wembamba wa fikra kwamba hapa alikuwa anatupa tu sisi makasisi kazi ya kuungamisha. Ungamo sahihi halianzii kwenye meza ya maungamo. Ungamo sahihi linaanzia rohoni mwa mtu. Baada ya kuzingatia moyoni mwake mwanampotevu, baada ya kuzingatia moyoni mwake akazungumza na nafsi yake, nitaondoka, nitakwenda kwa Baba. Yeye alizungumza na nafsi yake. Lakini wapo ambao waliambiwa kina Mathayo kabla ya kuwa mitume, hebu nenda ukauze ulivyo navyo. Aliambiwa Zakayo, nenda ukauze ulivyo navyo. Na yeye akasema yote nitamrudishia mtu mara mbili. Pale alipoongea na Yesu hakuwa anaungama, alikuwa anashauriwa. Paji la ushauri lilikuwa inafanya kazi, na akazingatia moyoni mwake kitubio ni hatua inayokuja baadaye. Na hivyo ukitoka umezingatia moyoni mwako dhambi yako, ukawa umefunga safari yako unakwenda kwa padri kwa kitubio, hapo njiani ukapata madhara hata ukafariki, hatutasema umepotea hivi hivi. Mungu atakuwa ameona nia njema iliyokuwepo. Kama ni ubatizo, utasema ni ubatizo wa tamaa. Amepata ubatizo wa tamaa. Alikuwa anaelekea kwenye kitubio chake, alikuwa anaelekea kwenye ubatizo. Ondoleo la dhambi linaanza mbali, kama si moyoni mwa mtu, linaanza kwa aliye karibu naye, kwa ndugu yake, kwa familia yake, kwa kazi yake, kwa jumuiya yake. Huko ndiko tunako nguvu ya Roho Mtakatifu ya ondoleaneni dhambi, inaanzia huko. Kutoka pale ndipo mtu anakwenda kujipatanisha kwenye meza ya maungamo. Kwa hali hiyo, paji hili ametuvuvia sote. Ndio maana tunasema hii ni sikukuu ya walei pia, kwani mnashiriki mapaji ya Roho Mtakatifu na mnashiriki kazi ya ondoleo ya dhambi, na pengine ndio inayofanya kwamba waamini wanaongezeka ni walei. Ni walei ndio wanaosema kuna wokovu kwa Yesu Kristo. Na kutoka kwenu sisi makasisi tunamalizia kwa ubatizo na maadhimisho. Peke yetu tusingeweza kufanya hayo. Mnashiriki kwa ondoleo la dhambi. Tukiamua kuweka kibindoni karama hiyo ya kusaidia ondoleo la dhambi, hawatajua wengine wokovu uko wapi katika Bwana. Ni sawa na kuwafungia wasiondolewe dhambi zao. Sasa mtakao wafungia amefungiwa. Haimaanishi kupeana laana, haimaanishi kutumia mamlaka hayo kufunga tu. Hapana, inamaanisha mkiamua kuto waeleza watu juu ya toba na ondoleo la dhambi, hawatapata toba na ondoleo la dhambi. Kwa maneno mengine, mmewafungia. Ndugu zangu wapendwa, Roho Mtakatifu huyu tuliyemuomba muda wote kwa novena, na tulikuwa tunamsubiri kwa hamu, tulikuwa tunasubiri jambo zuri kuliko yote maishani mwetu. Tunasubiri mapaji haya ya Roho Mtakatifu, tunasubiri msukumo na ari ya kufanya apendavyo Mungu. Tulikuwa tunasubiri karama, tunaomba karama za kutenda atakavyo Mungu, na tulikuwa tunaomba utakaso wa sisi na watu wote. Kwa hiyo ni zawadi kubwa tumeiomba, na leo kwa neema ya Mungu tunaipokea. Tusiifungie nyumbani, itubadilishe, ituumbe upya. Ndio maana tunasema Pentekoste ni siku ya kuzaliwa kanisa, kwani baada ya kupaa kwake Yesu Kristo kanisa lilikuwa kama limelala. Mitume walijifungia ndani wakisali, wakiomba na Mama Bikira Maria. Baada ya Pentekoste kila mmoja akapata nguvu. Ndipo tunasikia kina Filipo wanaenda huko wanabatiza watu, Paulo na Petro na Yohane wanakwenda huko wanawapa watu kwa ajili ya Roho Mtakatifu, na dini sasa ikakuwa, tunasema hapo kanisa limezaliwa. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ndiyo nguvu yetu, tumtukuze, tumkimbilie, tumlilie. Yeye ndiye kiungo chetu, tunaweza kupitia yeye tukajua Baba anataka nini, Mwana anataka nini.
Tukajifunza kwake, akatufariji. Tusijifungie tu wakati wa korona huu, ni wakati unaopendekezwa kujificha kama njia mojawapo ya kuepuka maambukizi. Hayo yanaelezwa kiafya na kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho tusiufunge ulimwengu wa roho. Turuhusu ulimwengu wa roho ufanye kazi yake, kwa sababu mwisho wa yote tunakusudia kujenga ufalme wa Mungu, Mungu akiwa mfalme na watu wote wakiwa raia wake. Kanisa linazaliwa upya. Kuzaliwa upya kunaanza nafsini mwangu, nafsini mwako, na huo upya sasa tutautoa kutoka kwetu tuwape wengine, na Mungu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo.